Watu waliokuwa wamejihami kwa bunduki wakitumia usafiri wa pikipiki wameua watu 63 katika jimbo la Kebbi kaskazini magharibi mwa Nigeria. Kiongozi wa kijiji katika sehemu ya Zuru, Umar Garba, ameambia waandishi wa habari kwamba watu wote waliouawa walikuwa wana vijiji waliokuwa wakiwafurusha watu hao wenye bunduki. Tukio hilo ni mojawapo ya matukio mabaya sana ya vikundi vya kijiji vilivyoundwa kukabiliana na makundi ya uhalifu kuuawa. Watu hao wenye bunduki walikuwa wameiba ng'ombe na kuteka nyara watu kadhaa katika shambulizi hilo. Wanavijiji kutoka vijiji vitano walijikusanya kujaribu kuwanusuru watu waliokuwa wametekwa nyara pamoja na mifugo wao. Msemaji wa polisi wa Kebbi, Nafa Abubakar, ameliambia shirika la habari la BBC kwamba watu hao waliokuwa na silaha walikuwa wanatoroka operesheni ya jeshi katika jimbo jirani la Niger. Kundi la ndovu karibu 30 wameharibu mimea na kujeruhi watu kadhaa katikati mwa Msumbiji. Ndovu hao wanaripotiwa kutoka katika mbuga ya taifa ya Gorongosa. Wameshambulia watu usiku katika mji wa Metuchira na Bebedo katika wilaya ya Nhamatanda, mkoa wa Sofala. Watu wawili wajeruhiwa vibaya sana walipojaribu kuwafukuza wanyama hao. Wakazi wanahofia kwamba huenda wakakumbwa na uhaba mkubwa wa chakula iwapo ndovu hao wataendelea kuharibu mimea mashambani. Mkuu wa wilaya ya Nhamatanda, Adamu Osman, amesema kwamba serikali inashirikiana na uongozi wa mbuga ya taifa ya Gorongosa kupata suluhisho. Watu wawili waliuawa mwezi Februari baada ya kushambuliwa na ndovu na kupelekea maandamano makubwa yaliyopelekea gari la mbuga ya taifa ya Gorongosa kuchomwa moto na walinzi wa mbuga wawili kushambuliwa. Wataalamu wa uchumi wameonya kwamba Afrika Kusini itakabiliwa na athari za mgogoro wa Russia na Ukraine, ikiwemo kuongezeka kwa bei ya chakula, japo pia nchi hiyo huenda ikanufaika na mzozo huo kutokana na mauzo ya mahindi. Bei ya bidhaa ikiwemo ngano na mahindi imeongezeka tangu Russia ilipovamia Ukraine Februari 24. Russia na Ukraine wazalishaji wakubwa wa ngano na mahindi kote duniani, huku bandari za Ukraine zikiwa zimefungwa na Russia ikiwa imewekewa vikwazo na mataifa ya magharibi, kuna wasiwasi mkubwa kwamba kunaweza kutokea uhaba mkubwa wa nafaka hizo ambazo zinaagizwa na mataifa ya kigeni. Afrika Kusini ambayo pia ni mzalishaji mkubwa wa mahindi huagiza asilimia 40 ya ngano, lakini mchumi mkuu katika taasisi ya kilimo na biashara Afrika Kusini Wandile Sihlobo amesema kwamba huenda uhaba mkubwa wa bidhaa hizo usitokee. Na benki nchini Sudan na maduka ya kubadilisha fedha za kigeni yataruhusiwa kuweka kiwango chao cha kubadilisha pesa bila kuingiliwa na benki kuu. Maafisa wa benki kuu nchini humo wamesema hayo bila ya kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu muda ambao hatua hiyo itaanza kutekelezwa. Kaimu waziri wa habari amesema kwamba maafisa wa Sudan wameamua kusawazisha kiwango cha ubadilishanaji wa pauni ya Sudan. Hatua hiyo inajiri wiki kadhaa baada ya sarafu ya Sudan kuanza kushuka thamani katika soko lisilo rasmi. Taarifa ya Benki Kuu ya Sudan imesema kwamba hatua hiyo inachukuliwa katika hatua za kuleta mabadiliko katika sera za kifedha za nchi hiyo ambazo zinatekelezwa polepole ili kudhibiti soko la fedha na kuwezesha sekta ya benki kuwa thabiti kabisa.